Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na kutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na KEVIN. KEVIN bana hataki kucheza mbali na HAMISA Mobetto, yani unajua kashapenda, na hizo ndo dalili mojawapo za kuonyesha huyu mwanaume kapenda kweli kweli. Ni HAMISA toka KEVIN ameondoka hajapost chochote kuhusiana na KEVIN toka ameondoka Tanzania. Lakini KEVIN ukiangalia kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story ni mara kwa mara amekuwa akiposti jumbe za HAMISA, akiandika maneno maneno kwenda kwa HAMISA na kumtagi HAMISA Mobetto. Kwa hiyo inaonyesha kwamba KEVIN kapenda. Japokuwa HAMISA pia inasemekana amempenda huyu mwamba, lakini kwa asilimia kubwa watu wanasema kwamba anampenda mwenzie si mwingine bali ni huyu KEVIN. Sasa KEVIN kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti taarifa hapa kwenda kwa mwanadada HAMISA Mobetto akisema kwamba amekuja akaposti akisema kwamba pale ambapo nikikutazama I say nina shindo la kusema, I'm wordless, naishiwa maneno kabisa, nakupenda sana, Moni Amor. Akisema I love you Amoni Amor. Sijaelewa hiki ni Kifaransa, lakini ameposti picha ya HAMISA Mobetto pamoja na yeye, afu wakiwa wamemtazama kweli kwenye page yake ya Instagram Insta story. Na sio kama pale ambapo mimi nikikutazama kikweli nashindwa la kusema, yani nakoswa neno, nabaki kukupenda zaidi, yani nabaki sina ujanja. Huyu akasema kwamba tutafuteni pesa jamani. Wanasema kwamba huyu wangu, anasema kwamba haya maisha mimi ndio ninayopenda, mwaniko ni wa HAMISA huu kabisa. Kwanza kitendo cha kuvua viatu na kuingia ndani kwa wenyewe, hii ni adabu sana. Shemeji anafaa kweli kweli, mimi nampenda sana. Yaani ushemeji hakuna wakuja kufanana naye katika wanaume wote wa Tanzania na East Africa. HAMISA kapata mwanaume wa maana kweli kweli. Kwa hiyo Konde Boy ambaye anamnyapia nyapia dada yetu, wanamwambia kwamba umeshachelewa sana mzee baba, umechelewa mno, kwa sababu huyu tayari kashachukua nafasi. Kwa hiyo kama angekuwa HAMISA yuko single, basi huenda lingetokea lolote, huenda tungekuja kuona HAMISA yuko na Konde Boy kama ambavyo Konde Boy anataka. Anampenda na anataka awe naye kwa udi na uvumba. Wasema kwamba HAMISA let the single breath. Wasema jamani, tunafuatilia mpaka mwisho hii kapo jamani, tujuane haraka hapa. Nasemaje, kifadulu cha wivu hakiwezi niacha salama huu mwaka. Wanasema kwamba hili penzi nalipenda kwa kweli, napenda, linavutia kweli kweli, linanifurahishaga sana. Wasema kama unaamini HAMISA na KEVIN wanaumiza watu vichwa, basi gonga like twende pamoja. Wanaotesa watu wengi mno, watu wenye wivu wanaombea wenzao waachane, lakini wanateseka upande wa pili, wanatamani kuongea yaliyomo moyoni mwao, lakini ndo hivyo sasa. Wanasema kwamba a good woman will always win in the end. HAMISA hadi raha. Wamesema kwamba tumeteseka sana, HAMISA tuheshimishe. Wanasema kwamba ila katika wanaume ambao HAMISA kabahatisha toka ameanza kudate, basi ni huyu mwamba, huyu ambaye ni KEVIN. Kapata mwanaume wa maana, mwanaume ambaye kiukweli wanawake wengi wanatamani kuwa na wanawake wa hivyo, wanaume wa hivyo. Kwa hiyo wanamsifia kweli kweli kwamba amepata, amejitafuta, hatimaye akajipata. Wanasema kwamba yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kama watadumu watadumu tu, kama wataachana wataachana tu. Anasema ila KEVIN jamani anampenda sana, anampenda kweli kweli, anampenda HAMISA wetu. Au nyie mnaonaje jamani? Au nyie mnaonaje? Wanasema kwamba haya yote ya nini? Tunachotaka ni aolewe. Kama hakuna ndoa sisi msituambie mambo mengine, ila akifunga ndoa mimi kwangu ni furaha kweli kweli, tena ni furaha mno. Kwamba HAMISA hayo mengine yote hatuyataki, tunachotaka ni kuona anaolewa. Hayo mengine ni juu yenu, ila sisi kikubwa tuone HAMISA amefunga ndoa, ameolewa na amefanywa kuwa mke halali wa KEVIN. Hayo mengine sisi Sio sehemu ya maisha yetu. Sasa kama anasemaje, ni chumvi kidogo, halafu tunaangalia mambo yanaendaje. Sasa kwamba lakini kwa mara ya kwanza namuona KEVIN ambavyo amekuja kumpenda mtoto wa kike. Halafu pia KEVIN hasikilizi maneno ya watu. Maneno ya watu ni mengi sana. Watu wakisema kwamba oh, mara huyu mwanaume hana lolote, alikuwa na Lavi, alikuwa hana pesa, na Lavi ndo alikuwa anamfuga, Lavi alikuwa anamhudumia kila kitu. Kwa hiyo HAMISA Mobetto asijifanye kwamba asifurahie, kapata mwanaume wa maana. Yule mwanaume hana pesa, ana fake maisha tu. Lakini HAMISA ndo alikuwa kule China, yeye ndo anajua ukweli wote. Na inasemekana pia hata ile hoteli ambayo walifanyia ile white party akiwemo HAMISA na rafiki zake na KEVIN, basi unaambia ile eneo ni la mwamba, ni eneo la hoteli ya mshikaji. Sasa ukiona jengo kama lile ni la kwake, ujue pesa ipo jamani. Tuacheni maneno maneno, pesa ipo. Pesa ipo, tafuteni hela. Maana kuongeongea wenzenu, kuongea wenzenu bila hela inakuwa sio poa. Akikuchukulia hatua basi ujue umekwenda na maji, umekwisha. Kwa hiyo you have to be care jamani. Uwe makini unapomwongelea mke wa tajiri kama HAMISA Mobetto. Wanasema kwamba mwamba unapenda kwa lazima. HAMISA, naomba urudi tena China kwa mpenzi wako, amekumisi jamani. Achana na mambo ya kazi, arudi tu China kwa mpenzi wake ambaye ni KEVIN, wakazagamuane upya tena kwa mara nyingine. Tunataka mtoto sisi wa Tanzania. HAMISA azae mtoto mwingine tena, sisi tutafurahia mno. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Uweke comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi ya subscribe button kama kengele, unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me endapo ja akibless zaidi na zaidi. Ciao.